Bana mtazamaji wa Cawabe Media, Dennis Nkane akiwa anaonekana eneo la bandarini kuelekea katika visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Dickson Job, Maxi Mpia Nzengeli, Offen Chikola wakiwa na wasili hapa bandarini kuelekea visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia Mshery golikipa wa Young Africans naye pia akiwa anaonekana amewasili hapa. Mchezo dhidi ya FAR Rabat ndio ambao wanaanza nao katika uwanja wa New Amaan pale Zanzibar. Mchezo huu ambao utachezwa Novemba 22. Mchezo wa kwanza kwa upande wa wananchi Young Africans, ikumbukwe kundi lao lipo na majanti wakubwa Afrika ya Kaskazini, na wazungumzia National Al Ahly, lakini pia anawazungumzia FAR Rabat pamoja na JS Kabylie. Hao ni mabingwa ambao wanafanya vizuri kwenye soka la Afrika, na hapa Young Africans ndipo ambapo wanasafiri. Dickson Job akiwa analetewa noma hapo tunasema na walinzi lakini pia Abdul Twalibu Mshery nyuma yake Offen Chikola, wote wakiwa wamesafiri. Kumbuka Young Africans mara baada ya kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na hapo wakiwa wanaenda kutumikia uwanja wa New Amaan pale Zanzibar, na tayari viingilio vimetoka kwa upande wa uwanja huo wa New Amaan Zanzibar. Mzunguko ni 5,000 wanaita saa kwa kule upande wa New Amaan Zanzibar, lakini pia Orbit 5,000, lakini pia jukwaa la Urusi ni shilingi 10,000, lakini pia Wings ni 20,000, lakini VIP ni 30,000 kwa upande wa uwanja wa New Amaan pale Zanzibar. Hivyo ni viingilio vya mchezo huo, mchezo ambao Young Africans wanauhitaji sana mashabiki. FAR Rabat ni kikosi bora sana na ni mabingwa wa Morocco na wamekuwa wanafanya vizuri sana mara kadhaa, na Young Africans hapo wakiwa wanaendelea kujinoa vyema. Ikumbukwe leo ni Jumanne Novemba 18, kwa hiyo wana muda mzuri sana wa kujiandaa. Novemba 18 hadi Novemba 22 utakuwa ni muda mzuri sana kwa upande wao. Dickson Job akiwa anaongea maneno mawili matatu na walinzi hapa bandarini. Namna ambavyo Young Africans wanaondoka ni wazi kabisa wanauhitaji kwa hali na mali mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Moussa Balla Conte na yeye akiwa amewasili hapa bandarini kwenda kujiandaa vilivyo kwenye huo mchezo. Kumbukwe Balla Conte lakini pia namuona Lasin, lakini pia namuona Dumbia AI Artificial Intelligence na yeye pia akiwa anawasili kwenye bandarini, namna ambavyo kwenda kujiandaa vilivyo kwenye huo mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka Young Africans wao kufuzu kuelekea katika hatua ya makundi walimtoa Silver Strikers ya pale nchini Rwanda kwa namna ambavyo alifuzu, kwa namna ambavyo mchezo wa kwanza walipoteza kule ugenini kwa bao 1-0, lakini hapa nyumbani walishinda kwa magoli 2-0 na wakafanikiwa kupata tiketi ya kuelekea katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hivyo ndivyo ambavyo wanasafiri kuelekea visiwani Zanzibar kujinoa vilivyo na kujiandaa vyema. Moussa Balla Conte ambaye hakupata nafasi ya kucheza kwenye michuano kadhaa ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika.